Hello Africa. Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement. Wanilamba au Wanyiramba ni kabila la watu wa Tanzania wanaoishi mpakani mwa mikoa Singida na Shinyanga. Lugha yao ni Kinilamba. Kama ilivyo kwa jamii zingine za Kibantu barani Afrika, ambao walihamia mashariki na kusini mwa Afrika wakitokea Afrika Magharibi, hususani katika nchi za Cameroon, Nigeria na Ghana, wakipita misitu ya Kongo. Wanyiramba na Wanyisanzu walikuwa katika kundi mojawapo lililoelekea mashariki hadi maeneo ya Ziwa Victoria, hadi katika kisiwa cha Ukerewe kilichopo katika ziwa hilo kubwa zaidi barani Afrika. Ijapokuwa haijulikani sababu hasa, kundi mojawapo liliondoka kutoka katika kisiwa cha Ukerewe hadi kisiwa cha Uzinza, na kutoka hapo akahama hadi maeneo ya Tabora ambako waligawanyika, kundi moja likielekea kusini na inasemekana ndio waliokuja kuwa Wagogo na Wanyaturu, huku kundi lingine likiendelea kuelekea mashariki kupitia mlima Senkeke hadi Kisiriri. Wakaishi hapo Kisiriri kwa muda mrefu kabla ya kutokea ukame mkubwa sana uliosababisha njaa katika eneo hilo. Ili kukabiliana na tatizo hilo la njaa, watu hao walitumia mboga za majani za mlende uliokaushwa zilizojulikana kama ndalu kama chakula kikuu. Kutokana na kula ndalu kwa mtindo wa kulamba, watu wa makabila mengine ya Kibantu walivyowaona Wanyiramba wakawaita wenye kulamba, na baadaye ikabadilika hadi kuwa Wenyiramba hadi Wanyiramba. Ikumbukwe kuwa hadi hapo Wanyisanzu na Wanyiramba walikuwa kabila moja na wote walifahamika kama Wanyiramba baada ya njaa hiyo. Wanyisanzu, Waihanzu wahamia pori la Mkalama. Kundi moja likaamua kuondoka hapo Kisiriri hadi pori la Mkalama wakiwa na mifugo yao na familia zao. Na walipofika katika pori hilo, ili kujilinda na wanyama wakali, wakajenga nyumba na kuzungushia maboma ya miba maarufu kama masanzu ama mahanzu. Baadaye baadhi ya Wanyiramba waliobaki Kisiriri nao waliamua kuondoka hapo, na walipofika Mkalama wakawakuta wenzao wamezungushia nyumba zao kwa maboma masanzu ama mahanzu. Ndipo walipoanza kuwaita hawa ni Wanyisanzu au Waihanzu. Wanyiramba na Wanyisanzu japo wana historia inayofanana sana, kwa mtu mgeni anaweza kuzani kuwa hakuna tofauti baina yao, lakini ukweli ni kuwa kuna tofauti kubwa sana baina yao. Twende tukaangazie koo zao na wanapopatikana. Wanyiramba, hizi ni koo tano za Wanyiramba na wanapopatikana. Kinampanda wanaishi sehemu za milimani, hasa huko Kinampanda. Anagimbu wapo Iramba Mashariki. Waiyambi ama Waiyambi wanaishi Nkungi na Lambi. Anishai wanapatikana Kinandili na Akimbu, hawa wapo mpakani mwa Iramba na Tabora. Kwa upande wa Wanyisanzu, wao wana koo nne tu. Mnyakilumi wapo maeneo ya Kilumi ama Kirumi. Mnyatumbili wanaishi Kolo. Mnyadintima hawa wanapatikana Mwangeza, na Mnyasoha waishio Mkalama. Hii ni HMG na hii ni historia ya kabila la Wanilamba au Wanyiramba, ama tunasema Back to Wanyiramba ama Wanilamba Movement. Hawa asili yao yaelezwa kutokea huko Afrika ya Magharibi, wakipitia katika beseni la mto Kongo.